Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen, na leo nimewaletea namna ya kutengeneza barafu za maembe tamu. Utakuwa na maembe matatu, utamenya maganda na kukatakata, utaweka kwenye blender, utaongeza maji kikombe kimoja, alafu utablend. Hii video kamera yangu ilikuwa off, kwa hiyo sikujua kama ama hairekodi. Utablend hivyo na utachuja. Kama maembe yako hayana nyuzi nyuzi utaacha tu kuchuja, lakini mimi maembe yangu yana nyuzi nyuzi, kwa hiyo nitachuja kama hivyo. Basi kwenye mahitaji yetu utakuwa na juisi ya maembe, utakuwa na arki ya passion nusu kijiko cha chakula. Kama huna sio lazima, unaweza ukatumia yote, na kama huna unaweza ukaacha tu. Utatumia sukari, hiyo ni nyeupe. Hii sukari wale wanatengeneza barafu nadhani watakuwa wanaijua, ni kali sana, ni kali. Kwa hiyo ukiweka hapo kijiko kimoja cha chakula imetosha. Utakuwa na mifuko hiyo ya barafu. Kwenye mchanganyiko wako ulikuwa ni mzito kama ulivyouona, kwa hiyo nitaongezea vikombe vitatu vya maji. Utachanganya vizuri, utaweka arki ya passion. Kama nilivyosema, kama huna sio lazima. Utaweka na sukari hiyo kijiko kimoja, alafu utachanganya vizuri kama hivyo. Mchanganyiko wako unatakiwa uwe sio mzito sana wala sio mwepesi sana. Utachukua kifuko chako hiko cha kufungia. Unaona hapo niliweka sukari kijiko kimoja na nusu, lakini nimetumia kijiko kimoja na imekolea vizuri, nusu imebaki. Uone kama hii sukari ni kali sana. Okay, utaanza kufunga sasa kwenye vifuko vyako vya barafu na utaweka kwenye freezer kwa lisali moja ama mawili, inategemea na freezer lako nguvu. Basi barafu zangu ziko tayari, ni tamu sana. Usisahau kunifollow Instagram @georgeskitchen. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share ili wengine wapate kufaidika. Bye.